Inapofungwa katikati ya jiji la Nairobi, kilele cha shughuli nyingine hupamba moto. Barabara za jiji hubadilika na kuwa jukwaa kubwa la ubunifu, ambapo mamia ya vijana hukusanyika kutengeneza maudhui, kujijengea hadhi na kutafuta riziki. Mwandishi wetu Muthoni Brenda alitangamana na vijana hao na kutuandalia taarifa hii.
Juma linapoanza, yani Jumatatu hadi Jumamosi, barabara na maeneo ya wapita njia hufurika, si magari, wasafiri na shughuli za kibiashara. Lakini kila Jumapili mambo ni tofauti. Jiji la Nairobi huchukua sura tofauti kabisa. Mamia ya vijana humiminika jijini, wakigeuza mitaa yake mitupu kuwa studio kubwa za muda. Kila kona hugeuka kuwa mandhari ya ubunifu, kila jengo hugeuka kuwa seti, na kila simu hugeuka na kuwa kamera. Kizazi hiki kinasema kwamba katika dunia ya sasa ya kidijitali, maudhui au content ndiyo mfalme. Na kwa wengi hapa, kila chapisho, kila picha, kila video ni zaidi ya mtindo. Ni fursa ya kukuza wafuasi na kwa wengine ni fursa ya kujipatia riziki.
Tumeifanya, unaona saizi ukiangalia hapa hivi wamejaa, unaona. Ikifika Sunday hata hatuwezi sema ati hiyo siku bora unajua tunakuja town, tunakuja CBD. So unapata wametokelezea. Hata pigana masimu ati wewe kuja, wewe kuja. Hiyo tu hiyo kuwavutia na vile tumefanya inawavuta tu wanakuja wenyewe.
Miongoni mwa wanaonufaika zaidi na utupu wa jiji Jumapili ni wapiga picha na wanasa video. Kwao Jumapili huleta kitu ambacho kimezidi kuwa adimu katika jiji la Nairobi: nafasi adimu. Bila msongamano wa magari na bila umati mkubwa wa watu, jiji hubadilika na kuwa eneo bora la kazi za ubunifu.
Inatusaidia sana juu kitu kama hii, mimi as a photographer, mi unajua inanilipia rent, it's doing everything kwangu, unaona? Yeah.
Kama leo unaona kama utaenda home na how much hivi?
Actually, I don't know, but I think to
On a good day.
On a good day, roughly you can go 10K on a Sunday. Yeah, on a good day.
Waimbaji, wacheshi na wasanii wote kwa jumla wanaifurahia sera za kaunti ya Nairobi ambazo ziliondoa ada za lazima za kila siku kwa upigaji picha.
Leo nimeprank polisi manze, leo nimeprank police officer hapa Nairobi manze. Yeah, ni leo nimemprank manze, ikaenda hiyo content niko sure imeenda viral.
Si wapiga picha na wanasa video pekee wanaonufaika na shughuli hizi za Jumapili. Wachuuzi mbalimbali nao wamepata soko jipya katikati ya umati huu wa vijana wabunifu. Lakini Jumapili katikati mwa jiji la Nairobi huwa tu na raha yake. Kwa wengine si swala la pesa, wao huja kwa ajili ya hisia, ujamii na urafiki.
Good company, cause ukiangalia maGen Z wengi hakuna venye utasema eti huyo Gen Z kuna mali ameenda amejiharibu, eti naona kama hawa madansa wanakam tu kutake time, wamedance, wame have fun, things zinaenda too good.
Kutoka kwenye kamera zinazosagaa kila kona hadi midundo ya densi inayotikisa lami, Jumapili katikati ya jiji la Nairobi si siku ya ukimya tena, ni siku ya sanaa, ni siku ya furaha, au kama kizazi hiki kinachosema, ni siku ya vibes.
Asante sana Muthoni.